Usikuja hapa na uanze kusema eti Raila anafanya na sisi biashara. Kama wewe unajua Raila anafanya na wewe biashara, utatuambia ni biashara gani mnafanyanga na Raila Amolo Odinga. Utakuja utuambie hapa ni biashara gani mnafanyanga na Raila Amolo Odinga. Bwana, kama kuna mtu amesimama na wananchi ni Raila Amolo Odinga. Na kama kuna mtu alikuja na hiyo slogan ya one shilling sijui one what ni Raila Amolo Odinga. Wakikuyu hawakuwa wameona hiyo slogan. Sasa hizi ndio wameiona. Sasa hii mnatuambia eti Gachagua amekuja na hiyo. Gachagua ako na idea ya kukuja na idea kama ako na akili ya kuja na idea kama hiyo. Gachagua hiyo akili atapata wapi? Hiyo akili ni ya Raila Amolo Odinga, ndiye alisema one shilling one vote sijui one what. Yes. No, na and one vile wewe umesema. But ndugu yangu, hii ni akili ya Ruto. Ruto ashajua haezi ongoza hii nchi. So amejua the only thing ni kupiganisha watu. Wewe unaambia ati sasa amepiganisha na Wakikuyu. Ati sasa Wakikuyu bwana, mimi naambia Ruto endelee hivyo, piganisha hao Wakikuyu, kukuwe na rift, Wakale wakae kando, Wakikuyu kando, Wakikuyu watakaa chini na waangalie nani mwenye anaweza kuja hapo kukomoa hii nchi. Na tunajua kama baba ataenda AU, the only person, tuko tuna watu wawili. Tuko tuna watu wawili hii nchi sahi. Wale watu wenye wanaweza saidia hii nchi sahi ni watu wawili. Mtu wa kwanza ni Babu Owino, mtu wa pili ni Natembeya. Hao wengine ni PR. Hao wengine ni kutupigia tu PR. Hao wengine ni kupiga tu PR wakitembea tembea hapa hivi. Hao watu Mudavadi, eti Mudavadi ni nani? Yaani Natembeya ni Mkamba. Nimesema hapa Natembeya. Na Natembeya ni Mluya. Wewe unataka nitaje nani? But mkituambia humu eti Mudavadi. Hao walio kuamka asubuhi wanakunywa chai, wanangoja tena jioni wakunywe chai. Hao walio wa Maragoli hao. They are not serious. Maragoli wakae chini wakuwe serious, ile siku watakuwa serious ndio lakini asubuhi chai, jioni chai, asubuhi chai, jioni chai. Hii hatutaruhusu hiyo. Tunataka watu serious. Watu wenye wanaweza komboa nchi. Na Ruto endelee hivyo, piganisha Wakikuyu. Nimeona saa hizi wamesema unafukuza wa vijana wao wawili. Unatesa Gachagua na huku unatesa Uhuru. But kutuambiane tu kweli. Hapo mtu mwenye anateseka ni Gachagua. Bwana, hii mali yenye Ruto Uhuru ako nayo, ni unaweza niambia Ruto Uhuru anateseka? Anateseka na nini? Uhuru ako na pesa, usidanganywe hapa. Kikuyu endeleeni hivyo, tutaendelea hivyo. Na Kikuyu Ruto, ile time Kikuyu watasema Babu Owino tosha, ama waseme Obero ibo nini ya babu inakuuma sana. Babu Owino tosha. Babu Owino ndiye atakuwa governor. It's either kuwe governor 2027 ama kuwe rais. Yeah. Hapa hapa hapa. Hapa hapa hapa. So hapa hapa hapa. So nyinyi, sisi tunaomba Kikuyu, vile mlikuwa mnaimba, vile mlikuwa mnaimba, unajua Kikuyu ni vizuri sana vile Sudi anafanya hivyo, kwa sababu Kikuyu walikuwa wanatuambia eti wanaenda wanaamusha maiti, inaenda inapiga kura Murang'a, inapiga kura Nyeri, inarudi inapiga kura Kiambu. Kikuyu moja tu, ni Kikuyu moja. Na hata ndugu yangu ndio huyu hapa, hapa ingine alipiga hivyo. Anapiga Kiambu, Murang'a na Nyeri. Alafu anarudi anaingia hapa kwa makaburi hapa Lang'ata. Analala chini. Eti huyo Kikuyu ashapiga kura. Raundi hii tunataka mpigie hivyo, kama ninatembea mpigie hivyo na mrudi mlale hapa Lang'ata. Kama ni babu mpigie na mrudi mlale hapa Lang'ata. But hii ngoma inaendelea vizuri. Mimi najua eti Mudavadi anadanganya Ruto eti Waluo atampea kura. Ruto Maragoli mwenye anamkanga asubuhi chai, jioni chai, ataamuka aende apige kura kama maiti, arudi Lang'ata. Maragoli aache chai huyu Maragoli, na unaacha Kikuyu mwenye anaacha kila kitu.
Kaburini kuna chai.
Kaburini anaacha chai, kaburini kwa chai, chai kwa kaburini. Alafu wewe unaacha Wakikuyu unaenda kwa Maragoli.
Maragoli gimadho chai.
Maragoli.
Hiyo hesabu umepiga na hesabu mwingine mzuri sana. Endelea hivyo hivyo. Alafu nataka kuambia kuna kitu nataka kuambia Speaker, acha niende kidogo tu. Nataka kuambia kuna mzee anaitwa Atwoli anatembea tembea kule Western akisema eti anasema eti Bukhungu 3 Bukhungu 3 Bukhungu wote. Bwana, hakuna uongozi inatuchukulia kwa uwanja ya mpira. Kama ni kutawaza kiongozi kingpin, unaona Wakikuyu wanaendanga Limuru ama waende Sagana. Ukienda wa Masai wanaendanga wapi? Wanaendanga kule kwao Suswa. Huko ndio kuna uongozi. Suswa hakuna kiwanja ya mpira. Ukiona Wakale wanaenda kule Baringo kule ndani. Kule ndani hakuna uwanja ya mpira. Wanaenda kutafuta uongozi pale penye kuna uongozi. Ukienda Wajaluo kuna pale wanaendanga. Jaluo wanaenda Jacaranda, wewe ni muongo. Sasa hii mnatuambia Bukhungu 3 hiyo. Hakuna uongozi inatafutwa kwa uwanja wa mpira. It is either mtafute pale penye waliweka Nabongo Mumia, muende hapo Masinde Muliro, hapo ndio kuna uongozi. Hii ya kurandaranda kwa Bukhungu, sijui Bukhungu wote. Na huyu mzee wa kufanya biashara. Kwanza huyu mzee Atwoli, kama kulikuwa na msaliti wa kwanza katika Azimio ni Atwoli. Atwoli ndiye alikuwa na msaliti. Na Ruto alikuwa amepiga deal na Atwoli. Piga TV yako ivunjike, nitakubuyia ingine. So Atwoli alikuwa anapiga vipindi zote. Anapiga saa, anaangusha simu, anapiga skrini yake, Ruto ananunua analeta. Analeta. Na kama kuna mzee muoga hii Kenya mzima, ni huyo mzee. Mzee Atwoli ni mzee muoga mbaya sana. So tunataka wazee wenye wanaweza tengeneza nchi, wenye wanaweza linda nchi kama kina Sam. Ukiwa na wazee kama kina Sam, eh? Wewe ndio unasema Sam, wao ni watu wa kulinda nchi. Na nikimalizia, watu, hii ni ya kando ya media, watu wa media. Nataka kuongea kama speaker. Please.